Wakati ukiwa na stress, epuka vitu vifuatavyo. Ukiwa na msongo, kuna vyakula usije ukagusa. Usiguse vyakula vya sukari kabisa. Usiguse kahawa na hizo vitu vya kafeini, unaongeza msongo wako. Ndiyo bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana mchungaji kwa mafundisho mazuri. Nilikuwa na swali moja tu katika haya mambo ya vinywaji. Katika kipindi chetu hiki tumekuwa tukinywa sana nanizi, hasa vijana wakiwa wamechoka, anakuletea kitu kinaitwa energy.
Energy drink, ndio.
Je, ina madhara yote katika mwili wetu au ni kweli hapo ukiangalia asilimia karibu kubwa wote tunakunywa? Hata tukifanya kazi ngumu, aniletee nimechoka, pika kidogo. Yes.
Asante. Energy drink ndugu yangu, inachofanya ujisikie ile nguvu ni kwa sababu ya caffeine. Caffeine haikuongezi nguvu, ila inakudanganya. Inacheza na hormone, inatibua cortisol na hormone nyinginezo. Kwa hiyo unakuwa katika mfumo wa kukimbia au kupigana, ndio unajisikia zile nguvu. Madhara yake ni kwamba kwanza unashusha kinga za mwili. Kwa hiyo COVID ikija, lakini pia unauchosha mwili. Kwa sababu mwili unakwambia nimechoka, wewe unaulazimisha uendelee kufanya kazi. Kwa hiyo unauchosha mwili. Energy drink kwa aina zake marufuku, si salama. Kuna mwingine hapa? Ni wewe? Okay. I say kuna huyu jamani. Ya. Nitaondoka kweli hapa leo?
Asante. Naulizia kuhusiana na ukipatwa na msiba, kwa sababu nimeona kwa asilimia kubwa inachangia kudororesha afya ya akili.
Yeah.
Sasa kuna ushauri gani ambao unaweza ukapewa kwa watu kama hao? Maana wote wanaguswa, yani wote tunaguswa. Ila mimi nilichojaribu na sijui kama ni salama, kwa sababu nilienda hospitali nikaambiwa usipoachilia unaweza ukamfuata. Sasa mimi nilichojaribu baada ya kupata msiba mwingine, maana nilionekana ninakuwa na hali ile ya mwanzo, nika download tu vichekesho vya Mr. Bean. Kwa sababu nilikifikia hali kama hiyo nashindwa hata kulala. Kwa hiyo nikiona naelekea muda wa kulala, basi naangalia ile inanisaidia. Sasa sijui cha kiafya zaidi ni ufanye nini.
Asante. Mimi napenda watu honest kama hawa. Maana kuna mwingine anaogopa akimsema Mr. Bean kanisani ataonekana ameasi. Lakini huo ndio ukweli. Unajua tusiishi maisha feki. Napenda sana hiyo. Iko hivi. Hata mimi mchungaji wako nikiwa na msongo sana namwangalia Mr. Bean. Kabisa. Niwaambieni, afya ya ubongo wako ni muhimu. Mimi kitu ambacho siangalii ni vitu vya kishetani. Muziki, sijui ni hivyo, sitaangalia. Kwa mfano mimi napenda documentary sana. Nikianza kuangalia mautafiti ya watu waliofanya stress inafanya nini, inaondoka. Ndio style yangu. Lakini nikiamua kumuona Mr. Bean alivyoingia kanisani, saa ya kukaa yeye akawa amesimama, nasahau. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo njia uliofanya. Lakini nyingine ni kusikiliza nyimbo zilizotulia. Haya manyimbo ya makelele yenye midundo yanaathiri ubongo. Usipende kuyasikiliza yale. Lakini kuna nyimbo zimetulia kabisa kabisa kabisa. Wenzetu walioendelea ambao kwenye mambo ya afya ya akili wako mbali kama Japani. Japani wao wana watu kama huyu ndugu yangu anayepiga piano hapa. Mnafika eneo limetulia, mnakaa hapo. Piano inapigwa, violin inapigwa, imetulia kabisa. Ukitoka hapo kila kitu kiko sawa. Lakini Japani wameenda zaidi tena, wana klabu ya kulia. Wanasema hivi, kulia ni tiba. Kwa hiyo kuna ile tabia kwenye msiba, mtu anakuja na kubembeleza na kwambia nyamaza, anakuua. Acha mtu alie, hicho kitu kifanye nini? Kitoke kabisa.
Pastor Kuyenga kule, Kuyenga Junior, yeye ana tabia yake akiwa kwenye msiba, wakati mwili umefunguliwa pale, anawaambia acheni ndugu wa karibu wa marehemu waone. Waangalie kabisa waone. Maana yake ni nini? Ili ubongo ukubali kwamba amefanya nini? Ameshaondoka. Kwa inasaidia hiyo pia. Lakini kulia inasaidia, ila ni vizuri sana wakati ule wa msiba umetokea, lia sahihi kabisa. Baada ya hapo ukiona ile hali inaendelea, ni vizuri kutafuta mtaalamu wa akili au mtu ambaye anakupigisha story. Mnapoendelea kupiga story, ile hali inafanya nini? Inaondoka taratibu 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 taratibu, inaondoka. Kwa hiyo makansela ni watu muhimu sana wakati kama huu. Ndio maana nilisema hapa mwanzoni, nikasema ingekuwa mamlaka yangu mimi, ningesema wazee wa makanisa wote akichaguliwa tu kozi miezi 6, ushauri na saha, apate EBC. Maana hao ndio wakirudi wanakutana na waumini. Nyimbo, jichanganye na watu. Nyingine pia ni michezo ya mazoezi. Kwa mfano, sijui kama utaona vibaya basi. Kama nyumbani kwako una watoto wakubwa, mnaweza mkacheza ule mchezo wa kuruka kamba. Watoto wanarusha na wewe unaruka, unaruka, unaruka. Kwanza unaongeza blood flow, mtiririko wa damu kwenye ubongo, lakini pia wakati ule unasahau. Mpira, kama unaweza kucheza zile basketball pale nyumbani, tengeneza karuba kako pale, mnacheza, inaendelea kutoa hiyo hali. Wale ambao wanapenda labda table tennis, Dodoma ndio bado natafuta klabu sijaiona, lakini kama nikiona na mimi nitajiunga, natafuta sana. Table tennis ni nzuri kwa ajili ya kuondoa vitu kama hivyo. Tembea, ona watu, inasaidia sana. Usikae ndani peke yako ukiwa umetoka kufiwa, itakuongezea matatizo. Hatushauri matumizi ya dawa. Endapo tumefika stage mbaya kabisa, ndipo daktari wako anaweza kashauri dawa. Lakini kama unakosa sana usingizi kwa ajili ya zile kumbukumbu, fanya mazoezi asubuhi na jioni ili kuuchosha mwili ulale. Pendelea kutumia bilinganya. Hii bilinganya ambayo tunakula hii kabisa hii. Tengeneza ile mboga vizuri, ichemshe, chukua mafuta ya olive. Wakati bilinganya imeiva kabisa, ndipo uweke ile olive, inakuwa ya mwisho ili iwe mbichi mbichi. Kula, itakusaidia kulala kwa haraka. Epuka vitu kama simu masaa 2 kabla ya kulala. Epuka television masaa 2 kabla ya kulala, itakuletea usingizi haraka. Lakini hiyo unaosema kama kucheka, kama kuna kitu kinakuchekesha na hakivunji amri ya Mungu, cheka, ni tiba. Hata wengine wameanza kucheka, nilivyosema tucheka na wanaanza kucheka. Alikuwa ni nani huyo hapa?
Kristo. Samani, mchungaji amezungumzia kuhusu mbegu za maboga na korosho. Kuna semina moja nilihudhuriaga, walishatuambia mbegu za maboga zinatibu tezi dume kwa wanaume. Samani. Na hii ya korosho
ndio wale wale. Ngoja nimuelezee vizuri huyu ndugu yangu hapa. Hapa hatuongelei, yani natanguliza maneno disclaimer wanasema. Siongelei hapa kama daktari. Kwa hiyo usichukulie kama ushauri wa daktari. Watafiti wanasema hivi, kuna uhusiano mkubwa kati ya kuvimba tezi dume na upungufu wa zinki. Kwa hiyo katika uhusiano huo ndipo wakajaribu kuchukua panya ambaye alikuwa amevimba tezi dume, wakampa zinki kwa wingi, wakaona tezi dume linaanza kushrinki, kupotea. Ikawapelekea kufanya utafiti kwa binadamu. Wakagundua binadamu waliotumia vitu vyenye zinki kwa wingi, ambayo mojawapo ni hiyo, tezi dume ilishrinki. Kama unakumbuka hapa nikasema hivi, ikiwa una miaka 40 na kuendelea, usikose hivi vitu. Nikiwa na maana kwamba kuzuia inakuwa rahisi zaidi kuliko kuanza kutibu wakati imevimba. Kwa kabla hujapata, tumia hivi vyakula kwa bidii kabisa ili kudhibiti lisivimbe. Lakini ndugu zangu wanaume wote miaka 40 kwenda mbele, ninakushauri acha hizi habari za madaktari uchwara tunasema wa barabarani. Ni vizuri kujizoeza kwenda kupima tezi dume mara kwa mara.
Ili wakishtuka kwamba limeanza tu wakupe tiba haraka ili kulirudisha. Wako watu waliowahi na walipona kabisa kabisa. Inawezekana.